Habari za wakati huu, karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Jina langu ni Brown Juma. Dawati leo hii linaiangazia sekta ya afya, sekta ambayo katika miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imekuwa na mafanikio mengi, lakini changamoto pia hazikosekani. Moja kati ya changamoto ambayo sekta hii imekumbana nazo ni kuwepo kwa magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa kama kisukari na shinikizo la juu la damu na mengineyo. Lakini kubwa ambalo limekuwa kwenye midomo ya watu wengi hivi karibuni ni ugonjwa wa figo ambao kwa kiasi kikubwa unasababishwa na mtindo wa maisha. Swala hili linamfanya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kutoa wito kwa Watanzania kuhusu kujihadhari na magonjwa haya.
Ndugu zangu, naomba niseme, tukienda na mwenendo huu tutafika pabaya, kwa sababu nilikuwa naiona kasi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiongezeka kwa kasi kubwa, na Profesa Rugwajo ananambia waziri, 2030 70% ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza yani mzigo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza 70% itakuwa ni nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, kama hatutabadilika, kama tutakwenda business as usual. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa mfano ugonjwa sugu wa figo. Takwimu zinaonyesha 3% mpaka 13% ya Watanzania wanakadiriwa kuwa na ugonjwa sugu wa figo. Na ugonjwa sugu au matatizo sugu ya figo yanasababishwa na mambo makubwa mawili kwa 70%: kisukari na shinikizo la juu la damu. Kisukari na shinikizo la juu la damu ndiyo vyanzo vikuu vya magonjwa ya ugonjwa sugu wa figo. Lakini Dr. Adelila pia atasema hata moyo, magonjwa ya shinikizo la juu la damu yanachangia kwa kiasi kikubwa changamoto za moyo na za figo za moyo na figo. Figo ni 70% kwa mfano. Yaani mwenye tatizo la figo asili yake kwa kiasi kikubwa kwa mujibu wa ugonjwa sugu wa figo ni kisukari na shinikizo la juu la damu 70%. Na tulikuwa tunaangalia watu wanaofanya dialysis nchini. Kuna watu kama 5,000 mpaka 5,500 ambao ndio wanafanya dialysis. Kati ya hao watu 2,700 wanafanya dialysis kupitia NHIF, kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya. Watu 800 wanafanya dialysis kulipa cash. Hawa ndio utaona maskini, leo nimefanya, kesho nimekosa hela sijafanya, lakini wa uhakika ni hawa 2,700 na hawa 800. Maana yake takwimu zetu zinaonyesha watu kama 2,000 wanapaswa kufanya huduma za dialysis kwa sababu wana magonjwa au ugonjwa sugu wa figo, lakini hawawezi kuafford. Sasa hii ni changamoto. Tunajitahidi, na ndio maana kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote tumeweka kipengele mfuko wa kugharamia wasio na uwezo na magonjwa sugu. Tunawafikiria watu kama hao. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia kama hatutabadilika, hata hizi hela haziwezi kuwatosha, kwa sababu kasi imekuwa kubwa sana.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Wananchi wa Tanzania ambao wanawakilishwa na wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam wanasema serikali ifanye zaidi kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa huu ili kuwawezesha wao kuchukua tahadhari.
Kiukweli mimi kama mimi naiomba serikali ianzishe kampeni ya kuanza kutoa somo kwa wananchi. Ukiniuliza mimi figo kinga yake, madhara yake, nitakuwa hata sasa hivi hapa nitaongopewa na habari, naweza nikawa sijui. Kwa maana lazima tusambaziwe figo, ugonjwa huu unakuwaje na unaanzaje, ili dalili zake tuzijue. Inatakiwa tume wataalamu mtaani kusambaza mtaani, kutupa elimu sisi wananchi kwa kufahamu Ugonjwa wa figo unakuwaje? Maana kuna zama zinazuka kwamba mtu anaweza akasikia umelogwa, imani potofu zile zinakuwa, kuna imani potofu. Sasa inabidi tuzitoe hizi imani na tujue kujua kwa ugonjwa wa figo ni kwanza ni hatari, na ujua na usikia ni hatari sana. Kwa hiyo naiomba serikali ituletee wataalamu mtaani waje kutupa elimu ya hii ugonjwa wa figo.
Na nadhani nchi yetu kwenye masuala mazima ya elimu ya afya tumekuwa kidogo tuko nyuma. Inawezekana tulio wengi hata sisi hapa tuliopo tunapitia hiyo changamoto ya maradhi ya figo, ni vile tu hatujafikia ile stage ya kwenda kulazwa, kwa hatujui. Kwa hiyo elimu yetu ni ndogo sana juu ya masuala hayo, ya masuala ya figo. Lakini tunapaswa tupewe semina nyingi, tupewe mafunzo mengi ili tuweze kujua elimu hii ya figo na maradhi mengineyo yawepo.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, X na YouTube. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.